Karibuni wana Access Tech Help and Support. Habarini za saizi wana teknolojia. Katika masomo haya mtakuwa nami mwezeshaji wenu Bwana Mussa Zuberi Njechele maarufu MUZUNJE. Ufuatao ni utangulizi wa masomo yetu ya Concept of Computer ama dhana ya kompyuta. Katika mafunzo yetu tutakuwa na mambo kadhaa ya kujifunza kuhusiana na masuala ya kompyuta. Huu ni utangulizi wa masomo yetu yatakayofuata, kwa sababu kila kitu sasa kinaonekana kipo tayari. Kwa hiyo katika mafunzo yetu tutajifunza kitu cha kwanza, maana ya kompyuta. Lakini pia baada ya hapo tutajifunza historia ya kompyuta. Historia ya kompyuta itafuatana na aina mbalimbali za kompyuta. Baada ya kuzitambua aina hizo za kompyuta, tutajifunza sehemu mbalimbali za kompyuta. Kisha tutaangalia kompyuta katika hardware na baadaye tutaangalia pia kompyuta katika software. Baada ya kujifunza hizo sehemu mbalimbali za kompyuta, tutajifunza sasa kazi za kompyuta. Nikiwa mimi mwezeshaji wenu, nimeona kwanza tuanze na vitu hivi hapa. Kwa hiyo, kutoka kwenu ningependa kusikia kama kuna kitu ambacho ni cha muhimu sana, ijapokuwa zote ni vya muhimu, ambavyo tungeweza kuelekezana kutoka kwenye hivyo. Mtindo utakaotumika na sauti itakayotumika ndio hii, na hata spidi tutakayoitumia ni ya muundo huu. Kwa hiyo inawezekana kabisa kwamba aidha sauti pichi yake ni ndogo ama ni kubwa. Kwa hiyo ninategemea kusikia kutoka kwenu. Hivyo basi, kama ndivyo hivyo, niwaombe sasa muwe tayari kwa ajili ya kupokea mafunzo yetu yanayohusiana na dhana ya kompyuta. Lakini kabla ya hapo, niombe radhi kwa kuchelewesha somo hili. Hii ni kutokana na taratibu mbalimbali za kimaandalizi zilivyokuwa zikileta shida. Kwa hiyo naomba kama nilivyosema hapo mwanzo, muwe tayari sasa kwa ajili ya kupokea mada hizi kuhusiana na dhana ya kompyuta. Katika mafunzo haya, kama nilikuwa sijajitambulisha pale juu, mtakuwa nami mwezeshaji wenu MUZUNJE. Asanteni kwa kunisikiliza na karibuni kwa mafunzo.